Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema leo tuko katika ardhi hii ya Kondoa, na leo tukibahatika hapa kufikiwa na ndugu yetu Alhabib Sayyid Ibrahim bin Ali kutoka katika visiwa vya Ngazija. Leo hiyo ni Komoro, manake tunavyozungumzia Ngazija, manake tunaizungumzia katika kisiwa cha Komoro, mwamba huyu ambaye amewasili katika ardhi hii ya Kondoa, na leo tunaweza kupata mambo mengi sana. Alhabibi, karibu sana kwanza Babu Salaam Online TV, na hasa karibu sana katika ardhi hii ya Kondoa.
Naam. Naam.
Leo wapenzi watazamaji kwanza watapanda kupata kujua majina yako kwa ukamilifu.
Naam.
Wewe unaitwa nani, lakini umetokea katika ardhi gani ama katika sehemu gani?
Naam.
Lakini vile vile tutakwenda katika mada ambayo umeonelea kuizungumza. Karibu.
Naam. Naam, kwa nashukuru sana Bwana Ustadh Rama kunikaribisha katika mimi kihasa jina langu Sayyid Ibrahim bin Ali bin Saleh Al-Aydidi, kutoka kwenye visiwa vya Komoro Ngazija.
Komoro huko.
Alhamdulillah. Naam.
Leo wapenzi watazamaji watahitaji kujua hasa lipi la kuambia hasa kushikamana nalo.
Langu la kuambia watazamaji wote wa Babu Salaam ni kwamba tumepata fursa adhimu kwa siku ya leo kuonana na ndugu yangu. Ni kwamba ni mshikamano wa dini, mshikamano wa dini na upendo wa kupendana ili tuendeleze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale inapotakiwa kufikishwa.
Mashaallah.
Naam. Kulingana na tukio ambalo litakapokuwa kesho, tuna mkusanyiko wa maulidi ambao ni maulidi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba ni mshikamano wa kumpenda Mtume na kuendeleza dini ya Kiislamu. Naam. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko na Alhabibi hapa Sayyid Ibrahim bin Ali kutoka katika visiwa vya Ngazija, mashallah, na hapa akiwa katika ardhi hii ya Kondoa. Leo tutatamani sana kusikia usia wako wa kusema hasa kushikamana na mambo ya twaa.
Na usia wangu ni ule usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu wapendane kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, maana yake peaneni zawadi, salimianeni na huku mtapendana, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muwe mmeamini, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtakuwa na imani ya kweli mpaka muwe mnapendana.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wala
Mshikamano wa Waislamu ni kwamba ni upendo utangulie, na hiyo ndio nasaha ambazo amezitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila ya kupendana, inaonekana Uislamu utarudi nyuma. Tupendane kwa hali na mali, harakati mbalimbali. Nafikiri wasia mkubwa ni takwa, watu wawe wacha Mungu na wamtie Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana kwenye njia ya haki. Basi naona hilo litakuwa ni bora zaidi watu wakilikumbuka kulifanya.
Umetueleza hapa katika vitu ambavyo umetusisitiza kwamba watu wapendane, na moja katika kupendana maanake ni katika alama ya kwamba wewe uko katika upande wa imani, kama ulivyoeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hamtoamini mpaka mpendane.
Naam. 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 Naam.
Imetangulia kwanza imani.
Imani.
Leo kuna watu ambao wana imani, wanaamini, wanaswali, manake kufanya ibada ni kitu ambacho mtu ameamini manake, lakini bado mpaka leo watu wana ugomvi.
Naam. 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 Naam.
Mtu ana imani kweli kweli, shekhe anaswali swala tano, alfajiri mkosa, dhuhuri, alasiri, vipindi vyote manake, lakini ajabu Mwenyezi Mungu kwamba mtu huyu hapendani, haendani wala hashirikiani na wenzio, maanake mapenzi yale yameondoka.
Naam. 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 Naam.
Alhabibi, wewe unazungumzia jambo hili?
Hili jambo hili kwanza, imani iko kipeke yake. Imani iko peke yake ni kule kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalalu ya Rabb.
Lakini imani hiyo ina matendo yake. Kwa imani ikibaki peke yake kwamba tunamwamini Allah, tunamwamini Bwana Mtume, lakini hatufanyi yale matendo yaliyoamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo imani inakuwa ni imani nakisi, itakuwa imepungua. Kwa hivyo imani pamoja na matendo, kama vile unavyoswali lakini usiswali ukafanya mabaya. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Anil fahsha wal munkar.
Kwa hiyo tunapokuwa na imani tuna Tunaswali, tunafanya ibada, lakini ugomvi upo, watu hawapatani. Si jambo zuri ambalo sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafundisho kwamba ukimwamini Allah basi na yale aliyoyasema ndani ya Qur'ani yafungamane na ile imani yako ili uwe ni muumini kamili. Naam.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko katika ardhi ya Kondoa na mada ambayo leo iko katika aleki yetu hii inazungumzia hasa imani na upendo ndani yake. Manake manake hautoweza kuamini mpaka mpendane, ndio nukta.
Naam.
Inakuwaje rafiki yangu unasali na una imani thabiti, lakini umekata undugu na jamaa yako na ndugu yako, inakuwa namna gani? Ni hiyo sio utaratibu wa Uislamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Alhabibu ametusomea kwamba mwishoni anasema afshu salam bainakum, toleaneni salamu baina yenu, manake mtapendana.
Naam. Naam. Bainakum. Naam. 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 Naam.
Kuna watu wanakimbia salamu eti kwa sababu ya ugomvi 1 2 3.
Naam.
Alhabibi, hili unazungumziaje?
Hili ni jambo hatari sana katika Uislamu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimalizia hadithi yake akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwajulisheni na kuwahabarisheni jambo ambalo mkilizoea kulifanya itakuwa ni alama ya kupendana.
Sallallahu alaihi wasallam ala shay'in Allahumma salli wa sallam alayhi.
Afshu salama bainakum, peaneni salamu pahali popote mtakapokutana.
Allah.
Kwa hivyo na hii salamu inaonyesha kwamba ni nembo ya Muislamu kujitambulisha kwamba yuko ndani ya amani kati ya mwenzake. Kwa hiyo unapokuwa wewe Muislamu hutoi pelewa salamu, hupokei salamu, basi huoni ishara ya umoja katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha, ikiwa mwenzako umemtolea salamu mara tatu hajakuitikia, basi dhambi amebeba yeye yule mwenye kutolewa salamu.
Sallallahu alayhi. Allah
Kwa hiyo misingi yetu ya Kiislamu ni yale yale masahaba waliokuwa nao na upendo wao na ushirikiano wao baina yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ili ni kusema kwamba imani imeshikamana na matendo ya mtu.
Matendo ya mtu.
Matendo yako kama hayaendani na vile ulivyoamini, basi utakuwa umeamini uongo, kwa sababu umemwamini Allah yupo, maamrisho yake huyafanyi, wajibu aliozitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huitikii kufanya, basi unakuwa wewe umevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake una sura ya unafiki.
Allah.
Unafiki ni kwamba umebeba sura ya wema, lakini ndani yake una kinyume. Ninaona Uislamu wetu ni amani, na Uislamu wetu ni matendo yale aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hii ni faida kubwa sana ndugu yangu Muislamu, mahala popote ulipo katika ulimwengu, unaposikia riwaya hii, unaposikia maneno haya, maana yake yanakugusa moja kwa moja katika maisha yako.
Naam.
Haiwezekani ukawa ni muumini wa kawaida, muumini sawa sawa, muumini msafi, alafu ufanye vitu vya ajabu. Maana yake una imani, maana yake umemwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, umeamini vitabu vyake, umeamini malaika wake.
Naam. Naam.
Sasa kwa nini usipendane na wenzio?
Naam.
Kwa nini uchukiane na wenzio? Kwa nini Mungu wenzako anakutolea salamu alafu unamnunia, hutaki salamu? Salamun qaula min rabbir rahim. Hiyo salamu hiyo ni kutoka kwa Mola wetu ndugu zangu. Kwa nini tunafanya? Alhabibi, tuhitimishe kwa maneno machache.
Naam. Naam.
Tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu,
Naam. Naam. Naam.
na hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa wakati mwingine tena.
Naam. Naam.
Lipi la kuambia hasa Waislamu washikamanike na wakati huu wa mwaka mpya?
Kwa hiyo katika mwaka mpya wa Kiislamu ni mwaka ambao ni wenye kuleta tathmini ya yale yaliyopita katika mwaka tuliokuwa nao. Kwanza ndani ya mwaka mpya, kama tulivyotangulia kusema, watu wapendana, wabadilike.
Ndio.
Ni Muislamu abadilike, ajipige tathmini kwamba nilivyokuwa mwanzo katika mwaka uliopita nilifanya lipi jema na mimi nizidishe katika ule wema wa kufanya.
Allah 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 Allah.
Nimefanya yapi mabaya na mimi nijitoe katika yale mabaya, niwe ni mtakatifu na kufanya mambo mema. Na pia mwaka mpya sio kwa maana ni sherehe kama sherehe za watu wengine. Mwaka mpya hii ni tambulisho, ni shiari ya Kiislamu.
Marhaba.
Kwanza ni kuonesha hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mwaka mpya ulikuja zama za Sayyidina Umar bin Khattab, wakakaa shura, wakaonesha kwamba tufanyeje mpaka tuwe na takwimu yetu ya miezi ya Kiislamu na mwaka wa Kiislamu. Kila mmoja akatoa ushauri wake, tuanze kalenda yetu ya Kiislamu pale Mtume alipozaliwa, na tuanze kalenda yetu ya Kiislamu kadhaa, lakini wengi wakasema tuanze kalenda ya Kiislamu pale alipohajiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Maka.
Sallallahu alaihi
Na tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihajiri kwenda Maka akiwa na umri wa miaka 53 kwenda kumalizia umri wake Madina. Sasa hii ni kuonesha pia mwaka mpya Ni kwamba tuko ndani ya yale mapya yale yale ya Mtume kuingia Madina, ndio yale yale mapya tunayoyapokea katika mabadiliko yetu ya maisha. Kwa hiyo mimi naona katika maono yangu ni kwamba mwaka mpya ni kubadilika, mwaka mpya ni kufuata, mwaka mpya ni mshikamano, mwaka mpya ni kukumbatiana kila mahala, kwa kuonesha kwamba Uislamu wetu bado unaendelea.
Allahumma salli sallam.
Tuko mwaka 1447, lakini tukifika mwaka 1450 huko tunavyosema, basi utakuwa tumebadilika sana ikiwa tumeshikamana mifumo ya aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa zote kama unavyojua Bwana Rama kwamba saa zote inatakiwa, saa zote unatabasamu na mwenzako, unafurahika. Uislamu ni amani, Uislamu ni matendo mazuri. Uislamu la ajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kupeana mikono tu pia unafutiwa dhambi.
Allahumma salli sallam alayhi.
Sasa basi hata huko hubadiliki ukimwona mwenzako ukampa mkono, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma kabla an yaftarika.
Allahu alaihi wasallam. Allah.
Hawa Waislamu wawili wakakutana mahali popote wakapeana mikono, illa Allah huwafutia dhambi zao kabla hawajatengana.
Allahumma salli sallam. Allahumma amin ya Rabb.
Angalia wema wa Uislamu na mabadiliko ya kila mwaka wa Kiislamu. Naona kwamba mabadiliko ya Muislamu katika mwaka mpya yanahitajika sana, tena hasa kubadilika kwenye kheri. Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako nataka kufikia tamati. Naamini ndugu yangu Muislamu mahala popote ulipo, katika faida hizi ambazo amezungumza ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Ibrahim Ibn Ali Al-Aididi, ni mwamba huyu kutoka katika visiwa vya Komoro.
Naam.
Umefaidika. La muhimu tubadilike. Mwenyezi Mungu ametujalia mwaka huu 1447. Unatakiwa ujitathmini sana. Lipi la kufanya wakati huu? Mwaka mwingine tena huu.
Naam.
Yale yaliyopita, je, jitathmini, yanamridhisha Mola wako kisawasawa? Na kubaki mpaka leo si ujanja wako, ni taufiki ya Mola. Huenda pengine kuna kitu ulichokifanya Mungu amekubagiza. Sasa umepata wakati mwingine, jirekebishe mahali ambako unajua una makosa, lakini pale penye kheri endelea na mshikamano wa kheri. Mwenyezi Mungu biidhnillahi taala atakuwa amekubarikia. Wewe bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.